Yes, niko na Roger Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Blaza Roger, habari yako?
Safi dadangu.
Simba wewe?
Nzima kabisa.
Naona mtani leo hii anafurahia kweli kweli, Aziz Ki ameendelea kupachika.
Lazima unajua sasa hivi kutari kushakuwa na battle na ushindani mkubwa kati ya Aziz Ki na Faisal. Kila mmoja anapambana ili awe mfungaji bora. Jana juzi, ni jana Faisal alifunga goli mbili. Leo Aziz Ki anatia goli ngapi? Mbili na ikafunga. Kwa hiyo ina maana ushindani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima nao wafurahie na ni sababu tayari ushakuwa mabingwa na wanataka vile vile Aziz Ki naye aje kuwa mfungaji bora, ndio nia na malengo yao ya klabu. Lakini nasema yote bado mechi zinaendelea na kila mmoja ni bora, Faisal ni bora, Aziz Ki ni bora. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaweza kawina anaweza kuwa mfungaji bora.
Mchezo wa leo Dodoma Jiji walipotea wapi?
Ni mpira siku zote ukishawiniwa unafungwa. Unaweza ukaingia katika kupambana upate pointi tatu, mwenzako naye anakuwa na mbinu zake na wewe pia unakuwa na mbinu zako. Kipindi cha kwanza ucheza vizuri, kipindi cha pili kama vile wa delay ndio Yanga wako vizuri wakapata yale magoli. Kwa hiyo sasa hivi football ndio iko hivyo. Kila mmoja ajipanga anakuja uwanjani kupambana kupata pointi tatu. Mtu ambaye anakuja vibaya anafungwa akiingia katika mfumo zake. Kwa hiyo ina maana Dodoma Jiji aliingia katika mfumo wa Yanga. Yanga walikuja na mfumo wao na wao pia walikuja na mfumo wao, kila kocha anakuwa na mbinu zao, lakini yote mzaka mwinde akapata ushindi na pointi tatu.
Jana lilikuwa shangwe na vibe kweli kweli katika uwanja wa Chamazi. Simba idadi kubwa ya mabao, mabao 4-1 mbele ya Geita Gold. Ilikuwa ni furaha ya aina gani Roger?
Kwanza tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu jana na goli 4 ni jambo jema, ni jambo zuri la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu bado kuna ushindani mkubwa kwenye nafasi ya pili kati ya Azam na Simba. Kila mmoja anahitaji kuwa na kuongoza kuwa na nafasi ya pili. Kwa sababu mtu ambaye anayefungwa na mtu ambaye ana delay mwenzake anakuwa na nafasi ya pili. Jana mpira ulikuwa mzuri, wachezaji walijitoa kipindi cha pili kadri ya uwezo wao chini ya Mgunda na walipigania timu na klabu na vile tumeona kupata zile goli nne. Si haba, si goli ndogo, ni goli nyingi, lakini ni bado na ushindani mkubwa zaidi ili kupata nafasi ya pili katika msimu ujao kwenda kwenye klabu bingwa. Na si rahisi sababu gani? Sasa hivi Azam pia nao pia wako vizuri, wanapambana kila game nao wanashinda. Yaani nao pia nafasi wanaitaka. Kwa hiyo mimi nasema tu hizi mechi mbili zilizobakia, kila mmoja yeyote ambaye anafanya vizuri anaweza kawa nafasi ya pili.
Mchezo unaofuata Simba dhidi ya KMC.
Ni mechi nzuri, mechi ngumu, na ukiangalia ni timu ambayo kila tukutana nao muda mwingi wanatusumbuaga, kwa ni mechi tough. Kwa hiyo kwa mimi ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani. KMC anataka pointi tatu ili akae vizuri, Simba naye anataka pointi tatu ili akae katika kwenye nafasi yake nzuri ya kupigania nafasi yake ya pili. Kwa hiyo mechi itakuwa ya ushindani. Ukiangalia KMC ni watu wa mjini, watu wa Dar es Salaam, wa Kinondoni, Simba wanaifahamu. Simba na watu wa mjini, watoto wa Kariakoo. Mgunda ni mtoto wa mjini, anafahamu. Hata wale kocha mtoto wa mjini. Kwa ni mechi itakuwa ni mechi nzuri. Watu wategemee mechi ya burudani. Lakini Simba wamejipanga pale pointi tatu na goli nyingi. Na sasa hivi Simba inachotakiwa wapate goli nyingi, aidha tano ngapi kwenda mbele, sababu bado kuna ushindani wa magoli ya kufunga na nini na Azam. Kwa mimi naamini ni mechi itakuwa mechi safi, mechi safi na mechi ya ushindani. Yoyote ambaye ana mbinu zake anapata pointi tatu. Lakini sisi hapa malengo yetu na nia yetu tushinde hii game, tukae katika nafasi nzuri, tuangalie wenzetu pia Azam anafanya. Sasa Simba atuangalie ni kumwangalia Azam tu, sio Yanga. Yanga tayari kisha kwa bingwa. Kutuangalia wenzetu Azam naye anafanyaje ili mambo yawe mazuri zaidi.
Tunaelekea sasa mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mambo mengi yametokea, purukushani nyingi zimetokea. Simba inaenda kutengeneza ubora na uimara wake msimu unaofuata. Nini kifanyike Roger?
Unajua hapa katikati maneno mengi sana yamesemwa na mengi sana ivumba imekuwa kubwa kutokana na klabu ya Simba hatufanyi vizuri kwenye misimu mitatu mfululizo, hatuna ubingwa wowote. Kwa mashabiki wengi walikuwa walidoubt, na huwezi ukamzuia mshabiki kwa maneno yake na kile ambacho yeye anachokiwaza. Kuna wengine wanawaza hivi, wengine wanawaza hivi. Kwa kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo hapa katikati yatokea vurumai kubwa sana. Yote kwa nini? Kwa sababu klabu haifanyi vizuri. Lakini klabu ingekuwa inafanya vizuri, mambo yote yasingetokea. Yasingetokea. Lakini mimi nakwambia tu wanachama na viongozi wetu wa klabu ya Simba, haya maneno vurumai, kila mtu kakaongea lake, chukueni yale ambayo mnaona ya maana, ya bebeni.
Yale ambayo mnaona hayana maana yaacheni siku zote. Chukueni yale ambayo tukajenge timu yetu msimu ujao. Msimu unaokuja timu yetu iwe bora, msimu unaokuja timu yetu tusaidie wachezaji wazuri wenye ushindani, wenye kuleta ushindani katika ligi ya ndani na nje na kokote kule na kushindana ili tuwe na azi yetu na heshima yetu ya miaka ya nyuma ya Simba irudi. Sasa hivi Simba tumeshuka sana sana, miaka mitatu mfululizo hatuna taji hapa nyumbani. Tumeshuka sana, timu yetu haina ubora ule. Sasa watu washazoea Simba ile yenye heshima yake. Unajua miaka minne mfululizo tumechukua ubingwa. Kwa hiyo ile ladha, ile burudani kama vile imepotea. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu viongozi wangu na kuwashauri vizuri yale yaliyosemwa na watu wanaosema, wenyewe wakae chini, wachoose, wachague mazuri wabebe, mabaya wayaache. Lengo tujenge timu yetu kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao kwenye ligi na hata kwenye klabu bingwa tukiingia tukapambana vizuri. Kwa hiyo mimi na imani tu viongozi wasikivu na viongozi waelewa, wanaelewa nini cha kufanya, wanajua ni tumekosea wapi misimu yote mitatu na msimu ujao tufanye nini. Kocha Mgunda tunaye, ili tujenge kitu bora, kitu kizuri, pale tupate timu nzuri yenye ushindani. Hili jambo linawezekana na utulivu, muda mchache umebakia hapa wa usajili, tuangalie wachezaji gani wazuri wenye uwezo, wenye mantiki ya kuja kucheza Simba ili Simba tutoke hapa twende hatua ile nzuri msimu ujao, ili ladha yetu na burudani yetu ya miaka ya nyuma minne irudi tena. Ili jambo linawezekana. Kikubwa waweke hela na scout wetu na watu ambao wanaenda kutafuta wachezaji wawe makini, waje na wachezaji wazuri ambao wana uwezo. Tunashauri iko ili furaha ya wapenzi, burudani ya wapenzi, kile ambacho wapenzi wanachokitaka kitu katika msimu ujao. Hili jambo linawezekana. Mimi nakwambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka. Viliovaa mimi na imani wale pia ni binadamu. Sio kama wanaosema hawasikii wala hawayaoni. Mimi na imani watakuwa wameyaona na vile vile wameyasikia yale mazuri watafanyia kazi ili msimu ujao tuwe bora, na hicho kitu kinawezekana kwenye ushindani wa ligi, kwenye ushindani wa klabu bingwa vile vile pia inawezekana.
Dr.